Bibi huyu kwa mwendo wa papatu papatu tayari kabisa kwenda kulipa vikoba vya watu, na ukimtazama mguuni hana hata viatu, na mbaya zaidi umaskini ndio umemganda katu katu. Sasa nani amwonee huruma? Sasa nani atampa kazi tena? Na kati ya elimu yake ni darasa la tatu. Na mara ghafla binivu ndio kuna huyu kidume anakuja na gari hapa nyuma, na ndio vile yupo anaongea na simu, unajua yuko bisa kumbembeleza moja kati ya bibie. Mama yangu sasa ile anatazama tu mbele, ndo anakuja kujikuta tayari ameshamgonga bibi wa watu hapa tena. Sasa itakuwaje tena? Bwana huu msala nikimbie ama nikimbilie polisi? Kidume huyu leo ndo vile tena akashamgonga bibie, na maanisha akamgonga na gari mzee. Sasa itakuwaje tena kwake leo? Mambo vipi? I hope uko fiti pande zote za Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na bila kusahau DRC Congo. Oh, home sweet home, nyumbani Bongo, Dar es Salaam, Tanzania, kwenye nchi ya Mama Samia. I see you. Big up na big time pia kwa wote ambao wanaisikiliza na kuitazama kutoka United States of America. Unaitazama na kuisikiliza Robotingwa TV na mimi naitwa Robo T. Hakikisha unagonga button ya subscribe, lakini hakikisha pia una like video na hakikisha pia unadondosha comment kuhusiana na topic ya leo. Eti kondakta wa daladala alishawahi kuongea kauli gani mpaka abiria wote wakaangua vicheko? Eti kondakta wa daladala ile alishawahi kuongea kauli gani mpaka abiria wote wakavunja bavu? Wanangu wa Kenya, kizazi cha Gen Z, hebu jibuni basi hapa, njoo tushambulie kwenye comment hapo chini. Kauli za makondakta zile mpaka abiria wote wanavunja mbavu. Dondosha comment yako na itaonekana live on your big screen kwenye next review. Lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti kupitia namba hii hapo mbele kwenye screen yako, nayo pia itasikika na kuonekana live on your big screen kwenye next review. Vigezo na masharti vizingatiwe, usiongee kauli chafu na usitume comment mbaya. Na turudi kwenye filamu, na jina la filamu nitalitaja pale mwisho. Oh, filamu inaanza kwenye moja kati ya duka la madawa ya binadamu, na ndio pana huyu mama ni mtu mzima, ile ukimtazama umri umeenda tena, na amekuja hapa anambembeleza huyu muuzaji kwamba unajua nikope ile, nikope ile, hali yangu ni mbaya, siko vizuri, nitakulipa mambo yakikaa sawa. Lakini huyu mwenye duka aligoma kumkopesha, na maskini ya Mungu mama wa watu huyu ikabidi aondoke ile kinyonge, hana namna tena. Oh, sasa hapa ni upande wa pili, ndio pana huyu bibie na mwendo wake wa papatu papatu, kama vile anaenda kulipa vikoba upatu, na ukimtazama mguuni kwake yuko peku peku, na umaskini ndio umemganda katu katu, anatembea akiwa anawaza mastress ya vikoba kausha damu. Bibie mpaka kula huwa anapoteza hamu. Bibie akiwa anazidi kusonga mbele, na mara ghafla hapa nyuma kuna hii gari inakuja na kuna huyu kidume ndani yake yupo anazungumza na simu ile, unajua anambembeleza baby, mambo, umekula, siku yako ilikuwaje ile? Na ndio mara ghafla kidume anakuja kutazama mbele, na ndio kuna huyu bibie ile nataka tu kumkwepa, anakuja kujikuta kashamgonga. Oh, kwani wewe ulikuwa unawaza kamgonga na nini? Oh, acha mambo yako ya kihuni, na maanisha kamgonga na gari. Sasa ndio vile jamaa anakuja kujikuta mama yangu, mbona shafanya msara hapa, nishaua au kama vipi nikimbie huu msara au vile nikimbilie polisi? Kidume anawasa na kuwazua, nifanyaje tena, nishaingia kwenye majanga hapa. Lakini huyu kidume akawasa na kuwazua, ikabidi fasta fasta mkamata huyu bibia na kumpeleka hospitali. Basi kweli baada ya huyu kidume kumpeleka huyu bibia hospitali, ikabidi ndio akae hapa kwa muda mrefu ile anasubiri majibu ya daktari. Ndio vile tena unajua kidume kakaa ile kakaa ile kasugulia benchi vya kutosha, na baadaye tena daktari ndo anakuja na anakuja kumweleza kwamba huyu bibia kapoteza fahamu, lakini kwa bahati nzuri ndio kaamka. Kama unavyojua tena Mungu si athumani, basi ndio vile tena. Lakini daktari anakuja kumpa habari mbaya kwamba huyu bibie hataweza tena kutembea, na hata kama hatatembea basi ndio vile atatembea kwenye wheelchair, yani kile kiti cha magurudumu. Na huyu bibie hazungumzi wala hasemi chochote kile, na huyu kidume sasa akawa anawaza nitafanyaje, msara umeshanikuta mie, au nikimbia hapa hospitali mtu nini mimi sijui, unajua. Lakini baadaye akawasa akafikiria, akaona okay poa, wacha nimbebe huyu dada. Basi ndio tayari tena ikabidi ambebe huyu bibie mpaka hapa nyumbani ambako huyu kidume anaishi. Anakuja kumleta hapa nyumbani, na hapa nyumbani huyu kidume ana moja kati ya mdada wa kazi. Lakini huyu bibie mbona hazungumzi? Huyu bibie mbona hasemi chochote? Huyu bibie kwamba ni bubu. Sasa huyu bibie ni nani? Huyu bibie hazungumzi wala hasemi chochote, kila siku yupo kimya hapa ndani, mpaka huyu kidume akawa anajiuliza labda ndo akusema anaumwa, lakini ndio asizungumze, labda kusema ni bubu, lakini ndo vile tena. Na ile wakimpelekea chakula bibie anamwaga hali, ndo vile tu bibie haeleweki, unajua. Da, sasa huyu bibie nani bana? Ah, anakera unajua. Wanaendelea kujiuliza, hamna majibu wanapata, na wanaendelea kujiuliza maswali mengi humu ndani. Basi siku zikaendelea kusonga mbele hapa mjengoni, na huyu kidume wa kumuita Declan leo Hii ndio amekuja kumleta huyu mpenzi wake, na huyu bibia jina lake anaitwa Avi. Basi kweli Avi ndo vile tena yuko hapa na mpenzi wake huyu kidume wa kumwita Declan. Sasa mara ghafla huyu kidume akiwa hapa na huyu bibie akashangaa kengele kule ndani kwa mgonjwa inalia tena, na ndipo ikambidi aende kule atazame kuna nini tena. Lakini baada ya kufika anakuja kuona huyu bibia, unajua mgonjwa hazungumzi chochote, ndo vile yupo kimya, amekausha kama vile ana stress za kausha damu. Sasa jamaa akawa anajiuliza huyu bibia vipi, mbona hazungumzi, kuna nini tena kinamsibu udada da. Sasa ukidume wa kumwita Declan akawa anawaza huyu bibi ana shida gani, kwa nini yuko hivi? Anajiuliza maswali mengi bila majibu. Sasa huyu kidume wa kumwita Declan, na ndipo ikabidi arudi hapa sebleni kwa huyu mpenzi wake Avi na kumweleza kwamba unajua Avi, kuna bibi ambaye nilimgonga na gari na ndo vile tena hana msaada huyu bibie, kwa hiyo niko naye hapa nyumbani anatembelea kile kiti cha magurudumu mpaka apone na ndipo ataondoka. Lakini Avi alikuwa ni mtata kumuelewa mpenzi wake, lakini baadaye ikabidi amuelewe. Basi siku zikaendelea kusonga mbele hapa ndani, na huyu kidume wa kumwita Declan ilibidi amwachie maagizo huyu mdada wa kazi kwamba wahakikishe huyu mdada ambaye ameumia tena anapewa huduma zote hapa ndani, kuanzia chakula, dawa na kila kitu. Basi siku zikaendelea kuyoyoma, zikaendelea kusonga mbele. Declan ndo vile anamtazama tu huyu bibia na bibia hazungumzi kitu, na huyu mdada wa kazi hapa ndani ndo anazidi kumhudumia huyu bibia mgonjwa tena. Basi siku ya leo huyu kidume wa kumwita Declan ikabidi amlete huyu daktari hapa kwa ajili ya kuja kumtazama huyu bibi mgonjwa, lakini ndo vile bibi hazungumzi, bibi hafanyi chochote kile, daktari ndo anataka kumcheki miguu tena. Mara ghafla bibi huyo kamng'ata daktari. Daktari anashangaa huyu bibi vipi, ana mashetani, ana maluani nini sasa, kwa nini anamng'ata mpaka daktari? Daktari kaona hapana, na baadaye ikabidi aondoke na kumwacha huyu bibie, na akaja kumweleza mke wake na Declan, huyu bibie wa kumuita Avi. Bibie wa kumuita Avi ambaye ndiyo mke wake na Declan. Oh, huyu bibie ndo hajatulia kabisa ile. Basi ndo vile kaja kwa huyu mgonjwa akampigia makelele, kamkaripia, akasema utanijua mimi humu ndani kama anakubembeleza mume wangu, mimi sikubembelezi, mimi sicheki na nyani, nitavuna mabua, mimi sicheki na wewe kuanzia saa hii. Bibi wa kumuita Avi akaendelea kuwa mkali kwa huyu bibi ambaye ni mgonjwa hapa ndani. Na baadaye baada ya mume wake na Avi kurudi, ndio hivyo tena, Avi anamueleza mumewe kwamba unajua huyu mgonjwa wako huko ndani anajitia kiburi, kamng'ata mpaka daktari, yani haeleweki ni vile unajua. Lakini huyu kidume wa kumuita Declan ndo vile tena anakuja kwa bibia ile, anamtendea vizuri, anamuonesha upole, hakujali licha ya kwamba huyu bibia hazungumzi, bado huyu kidume wa kumuita Declan anaendelea kumtendea vizuri huyu bibie. Lakini shida ndo ipo kwa huyu mkewe na Declan. Basi leo alikuwa amemuita rafiki yake hapa mjengoni na kumweleza urafiki yake kwamba unajua mume wangu anakaa na huyu bibia hapa ndani mgonjwa, na huyu bibia hazungumzi chochote kile wala hatembei, yupo kwenye kiti cha magurudumu, yani namchukia huyu bibia hapa ndani, mimi naweza tamtilia sumu. Basi ndo vile tena wakashauriana na huyu bibia mwenzie ujinga kwamba unajua huyu akiendelea kuleta mazoea hapa tutamtoa, tutamfukuza. Basi ndo vile tena siku zikaendelea kusonga mbele, huyu bibia wa kumuita Avi mara anaenda kumlisha kibabe, mara anamlisha matunda ile kibabe, lakini bibia ndo vile tena hataki. Na huyu bibia wa kumuita Avi mke wake na bosi akawa anakasirika kinoma kwamba nimfanyaje huyu dada, ngoja anijue nitamuonesha show ya kibabe. Ikambidi huyu bibia wa kumuita Avi mpenzi wake na bosi akamuita house girl, akaenda kumuita na mlinzi tena kwamba mkamateni, mshikilieni vizuri leo hii mpaka ale haya matunda. Lakini walimlazimisha wapi, na huyu bibia unajua ile ya kula. Basi majira ya jioni yakafika, na huyu kidume wa kumuita Declan kama unavyojua tena, yes siku zote huwa anamtendea vizuri huyu bibia. Basi akaja anamuongelesha, licha ya kwamba bibia haongei, kakaa kimya, lakini huyu kidume aliamini tu pengine siku moja huyu dada atakuja kuongea. Basi ndo vile anaendelea kumtendea vizuri tena. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, na huyu bosi wa kumuita Declan akaendelea kumtendea vizuri huyu bibi mgonjwa, na ndipo siku moja huyu bibi wa kumuita Avi mke wake na bosi Declan ikabidi amuita huyu rafiki yake, na ndio baada ya kukaa hapa, unajua ile wanapanga dili kwamba tumkamate huyu bibie, tunaenda kumpeleka kule mtaani kwa wale ombaomba, tunaenda kumtelekeza kule. Haiwezekani tunakaa na jitu hapa ndani aliongei, halili limekaa tu saa zote lipo kimya. Sasa tunachokifanya sasa hivi hapa tunalikamata, tunaenda kulitelekeza kule mtaani kwa ombaomba. Basi kweli huyu bibie wa kumuita Avi mke wa bosi tena pamoja na huyo rafiki yake ndio akamkamata huyu bibie na kuja kumleta huku mtaani kwa ombaomba. Maskini da, bibie huyu anakuja kutelekezwa hapa mtaani kwa ombaomba tena, sijui itakuwaje kwa huyu bibie mgonjwa, maskini ya Mungu inauma da. Basi ndo vile huyu bibie wa kumuita Avi pamoja na rafiki yake na ndio ameshamtelekeza bibi hapa, afu na wao wanakuja kurejea huku mjengoni, wanapiga stori kwamba unajua tumeshamkomoa kule, sasa hivi atakaa kule mtaani ataona, aendelee kujitia haongei kule mtaani, bubu ndo atajua ajue. Basi ndo hivyo tena, bibi amekaa hapa kwa ombaomba, na kwa bahati nzuri akapita msamaria mwema akaja akatoa chenchi za kutosha hapa, na bibi akapata chenchi yake, na maisha ndo yanaendelea akiwa huku mtaani.
Sasa mara ghafla yule daktari ambaye alienda kumhudumia pale nyumbani siku zile na ndo akang'atwa, anapita kwenye mitana ndio anamuona huyu dada. Oh, huyu dada ndo yule ambaye nilikuwa naenda kumtibia pale nyumbani kwa Declan na ndo akaning'ata. Sasa inakuwaje tena yuko mtaani kwa ombaomba hapa? Na ndipo ikabidi akamata simu na anampigia Declan na anamueleza ile kwamba yule dada ambaye ni mgonjwa nilikuwa nakuja kumtazama pale nyumbani kwako, mbona sasa hivi yuko mtaani huko kwa ombaomba? Basi kweli baada ya Declan kupigiwa simu ikabidi afunge safari mpaka kuja hii mitaa ya ombaomba, na ndipo anakuja kushangaa kweli huyu bibia yuko hapa mtaani. Sasa anashangaa, mimi nimemwacha kule nyumbani huyu dada akae pale mpaka apone. Ina maana mke wangu wa kumuita Avi ndo amekuja kumchukua na kuja kumtelekeza huko mtaani. Da, watu wanalo mbaya nyie, watu wanalo mbaya mpaka wanaweza kujiuliza mpaka ni marafiki zake na shetani nini hao watu, si kwa ugumu wa roho kama hisi. Lakini kidume huyo wa kumuita Declan ikambidi ambebe huyu bibia mgonjwa na tayari anakuja kurudi naye hapa mjengoni tena, na ndo anafika hapa mjengoni anamkuta mke wake huyu wa kumuita Avi yupo na yule shoga yake ambaye ndio ameshauriana waende kumtelekeza yule bibia kule mtaani kwa ombaomba. Sasa ndo vile tena Avi anashangaa mume wake tayari kashaenda kumbeba huyu bibia kule mtaani na amekuja kumrudisha hapa nyumbani. Sasa unajua ile Avi akasema, jamani mume wangu, naweza kueleza ile kwamba kwa nini nimeenda kumwacha huyu dada kwa wale ombaomba kule mtaani. Ni huyu rafiki yangu ndo kanishauri, zilikuwa si akili zangu. Lakini huyu kidume wa kumuita Declan ndo akaja kujua kumbe da, huyu mke wangu Avi ambaye naishi naye hapa roho yake si mchezo. Basi ndo vile tena ikabidi amtimue kabisa kwamba unajua Avi, we pamoja na huyo rafiki yako timka kabisa hapa ndani. Basi kweli Avi ikabidi aondoke hapa ndani na huyu kidume wa kumuita Declan akaendelea kumsaidia huyu bibi ambaye ni mgonjwa. Basi siku zikaendelea kusonga mbele na mara ghafla Declan ndo anakuja kumtazama huyu mgonjwa, na leo anakuja kushangaa mara ghafla anamsalimia ile, anashangaa bibi anajibu. Ho, anashangaa kumbe huyu bibi anaweza kujibu. Saa zote zile alikuwa kimya, kumbe huyu bibi anaweza kuongea. Kumbe matukio mazima mbali alikuwa anatokea hapa ndani bibi alikuwa anayaona na kila kitu anajua, lakini ndo vile tu aliamua kutulia, hakutaka kuzungumza. Oh, Declan ndo vile tena anakuja kujua kumbe huyu bibi ana uwezo wa kuongea, na basi akapiga stori nyingi na huyu bibi, na huyu bibi akajitambulisha kwamba jina lake anaitwa Nora, na hata ile siku ambayo Declan alikuwa amemgonga huyu bibi wa kumuita Nora na gari, bibi wa kumuita Nora alikuwa anaenda kutafuta moja kati ya kiasi cha pesa kwa ajili ya kumtibia mama yake ambaye naye pia ni mgonjwa unajua. Basi wakapiga stori nyingi na huyu bibi wa kumuita Nora, ndo bibi Nora akajitambulisha tena kwamba unajua mimi ni mwandishi wa movie na ndo vile nishaandika hadithi za movie nyingi tu, lakini kwa bahati mbaya baada ya kuandika hizi hadithi za movie nikapewa malipo na nikapewa ile cheki ya benki, lakini ukweli ni kwamba ile cheki ya benki ambayo nilipewa ilikuwa ni fake, na nilivyoenda benki kupewa pesa ikaonekana ndo nimetapeliwa. Ndio sababu ya mimi na mama yangu kuwa tunahangaika vile. Basi bibi huyu wa kumuita Nora ndo ikawa amemweleza huyu kidume wa kumuita Declan hadithi nzima kuhusiana na Nora. Basi kweli huyu kidume wa kumuita Declan ikabidi amwahidi Nora kwamba siku za hivi karibuni atamleta daktari kuja kumwangalia hapa nyumbani. Basi kweli siku sio nyingi daktari akaja hapa nyumbani na daktari akamwambia sasa hivi huyu bibi wa kumuita Nora itabidi aanze kutembelea magongo na sio kiti tena. Basi kweli bibi huyu wa kumuita Nora ndo akaanza kutembelea haya magongo, licha ya kwamba ilikuwa ni shida, lakini daktari anamweleza huyu bibi wa kumuita Nora kwamba sasa hivi anakaribia kupona, kwa hiyo aanze kufanya mazoezi ya kutembea kwa kupitia magongo. Basi ndo hivyo tena, bibi huyu wa kumuita Nora pamoja na kidume wa kumuita Declan wakaendelea kuishi wote hapa ndani, na kwa sababu huyu bibi wa kumuita Nora ni mwandishi mzuri wa filamu pia, ikabidi leo hii anakuja kumletea zawadi ya laptop kwamba kamata hii laptop utakuwa unatumia kuandika script za filamu hapa. Ndio hivyo tena, bibi akaanza kuandika hadithi za filamu kupitia hii laptop ambayo kapewa na huyu kidume wa kumuita Declan. Na ndio vile tena huyu kidume wa kumuita Declan anazidi kumfundisha huyu bibia namna ya kutembea kupitia haya magongo. Basi ukaribu ukazidi kuwa ndo huo tena, sometime mpaka huyu bibia wa kumuita Nora ile anapika hapa mjengoni, utani utani ule ukorofi korofi tu, mazoea yakaanza tena kati ya Nora pamoja na Declan. Oh, mara ghafla ukaribu ukaendelea kuwa ndo huo tena, urafiki ule, wanatazama movie pamoja, so wanafanya mambo mengi kwa pamoja, wanatazama filamu kwa pamoja kila siku ile, na wakiwa huku jikoni ile utani utani kama wote unajua ile wanapika wote kwa pamoja, basi ikawa ni zaidi ya furaha. Basi ukaribu ukaendelea kuwa ni mkubwa sana kati ya Declan pamoja na bibi wa kumuita Nora. Na basi siku ambazo zinafuata, kidume wa kumuita Declan ikabidi amkamata huyu bibi wa kumuita Nora, ndo akampeleka shopping tena, akamnunulia manguo ya hela kama zote vile, na huyu bibi aanze kupendeza tena. Oh, na baada ya kumnunulia hizi nguo tena, basi siku ambayo inafuata kati ya Nora pamoja na Declan ikabidi watoke ile na wanakuja kwenye moja kati ya mgahawa mzuri, wanapata ranchi hapa unajua ile. Sasa ndo vile tena Nora akiwa hapa na huyu kidume wa kumuita Declan, hapa nyuma ndo kuna huyu bibie kibonge yule rafiki yake na Na ndo anaona ile kumbe huyu kidume wa kumuita Dakren kamwacha yule rafiki yangu wa kumuita Avi, halafu kumbe ametengeneza mahusiano na huyu bibia wa kumuita Nora. Halafu mbona wanapiga stori na huyu bibia mara ya kwanza alikuwa anajitia kama hazungumzi. Basi kweli huyu Kibonge kama unavyojua tena ni rafiki yake mkubwa na Avi. Kibonge ikabidi ampige simu Avi na kumweleza kwamba nimemwona aliyokuwa mmewe yule Dakren sasa hivi yupo na ukaribu na huyu bibia ambaye ni mgonjwa wa kumuita Nora. Ndio vile nimeona wanakula chakula kwa pamoja, wanarishana, yani wacha nikwambie nilichokiona ni kama vile nimeona wapo kwenye mahaba. Basi siku ambayo inafuata unajua ni hapa mjengoni tena ambako Nora anaishi na huyu kidume wa kumuita Dakren pamoja na ule dada wa kazi tena. Basi ndio vile huyu bibi wa kumuita Avi amekuja hapa akiwa na hasira kwa Dakren kwamba Dakren, unajua ile umeniacha mimi, kumbe umekuja kutengeneza mahusiano na huyu bibi wa kumuita Nora. Kumbe ndio tabia zako hizi Dakren, eh? Kumbe ndio jinsi ulivyo. Sasa nakwambiaje, hapa ndani siondoki. Labda ataondoka Nora, lakini mimi hapa ndani siondoki. Ndio hivyo tena huyu bibi wa kumuita Avi amekuja kuganda hapa mjengoni kwa huyu kidume wa kumuita Dakren. Bibi huyo wa kumuita Avi anasema haondoki hapa mjengoni mpaka aone huyu bibi wa kumuita Nora ameondoka. Basi kweli baadaye huyu bibi wa kumuita Nora licha ya kwamba alikuwa hajapona vizuri, ikabidi aondoke zake hapa mjengoni na kumwacha Dakren pamoja na huyu bibi wa kumuita Avi. Lakini ukweli ni kwamba sasa hivi huyu kidume wa kumuita Dakren hampendi tena huyu bibi wa kumuita Avi, na ndio tayari huyu kidume wa kumuita Dakren kwa ule ukaribu ambaye alikuwa akatengeneza na Nora, unajua zile akili zake zote zipo kwa Nora. Sometime akikapa ile analalalala tu, yani hajielewi, saa zote anamkumbuka yule bibi wa kumuita Nora. Akienda kazini kazi zake haziendi, akija hapa nyumbani usingizi hauji, anapiga mapombe tu yale ili akili zake zikae sawa, kwa sababu unajua ndo vile tena na miss yule bibi wa kumuita Nora. Dakren ndo vile anawaza nifanyaje tena nimpate bibi huyo wa kumuita Nora. Basi ndo hivyo huyo dada wa kazi hapa ndani akajua kwamba unajua huyo bosi wangu anamwaza yule bibi wa kumuita Nora. Basi alichokifanya huyu dada wa kazi ni kukamata simu na akampigia huyu bibie wa kumuita Nora kwamba unajua Nora, embo rudi hapa mjengoni, bosi wangu hata hayuko vizuri sasa hivi, bosi wangu anakumisi kinoma sasa hivi, bosi wangu amekuwa ni mtu ambaye anakaa tu hata haeleweki, yani akiendelea kuwa hivi anaweza kufa saa yote ile, kwa sababu anakupenda anakumisi mpaka anaona kama anaumwa, anaweza kufa saa yote ile. Embo rudi ukae na huyu bosi wangu hapa, manake ndo vile tena hayuko sawa kabisa. Basi na bibi wa kumuita Nora, kwa sababu na yeye mwenyewe pia alikuwa akimpenda Dakren, ikabidi amweleze huyu dada wa kazi kwamba unajua kesho nitakuja. Basi siku ambayo inafuata huyu kidume wa kumuita Dakren akiwa ametoka kulala ile asubuhi, ana kiuchovu cha kumisi mtu ambaye unampenda alafu umuone vimekasiriko vile vimachukizo vile, anashangaa mara ghafla yule bibi wa kumuita Nora ndio huyu hapa tena amerudi. Oh, ilikuwa ni furaha isiyokuwa na kifani kwa huyu kidume wa kumuita Dakren. Basi ndio hivyo akapiga stori kati ya huyu kidume wa kumuita Dakren pamoja na huyu bibi wa kumuita Nora. Basi ndio hivyo huyu kidume ikabidi amueleze kwamba unajua ile Nora, mimi nakupenda sana na nimejikuta siwezi kuishi bila wewe vile. Maisha yangu yalikuwa ni magumu sana hapa katikati kipindi ambapo haukuwepo. Na bibi Nora pia akamuelewa Dakren. Basi ndio hivyo tena kati ya Nora pamoja na huyu kidume wa kumuita Dakren wakaanza kuishi pamoja hapa mjengoni, na hapa ndipo ikawa ni mwanzo wa ndoa yao na furaha ikawa ndo hiyo tena. Na basi maandishi yakapita tena, na huu ndio ukawa ni mwisho wa filamu. Mimi najua una hamu ya kujua huu mzigo wa filamu unaitwaje, na mzigo unaitwa Hearts in Motion. I hope umeenjoy kuitazama. Basi hii ni time ya kusoma comment yako kuhusiana na ile topic ambayo niliuliza, eti kondakta alishawahi kuongea kauli gani mpaka ile abiria wote wakaangua kicheko kwenye daladala? Comment ya kwanza hii hapa, anaitwa Jabil, anasema kondakta alisema tulieni basi. Na shukrani sana kwa comment yako Jabil. Na huyo anaitwa Olivier anasema mimi nakumbuka hiyo siku konda alisema hawa wanafunzi hawajisafishi vizuri, wanasababisha hali ya hewa inakuwa nzito. Kuna mama mmoja, zingatia neno mama, akasema ni wewe bwana, acha kusingizia watoto. Watu wakaanza kucheka, halafu anaweka emoji za kucheka. Shukrani sana kwa comment yako pia Olivier. Na huyo anaitwa Senda anasema hii si part 2, lakini pia na comment yake ya pili anasema Konda alisema panua niingize. Oh, kwamba kubadilisha mzigo wa abiria au. Shukrani sana pia kwa comment yako Senda. Na huyu anaitwa Espoir anasema United States tupo salama, halafu anaweka emoji za bendera pamoja na emoji za love pia. Shukrani pia Espoir. Na huyu anaitwa Ibrahima anasema oh, na shukrani sana pia kwa comment yako Ibrahima, haujachangia topic. Na huyu anaitwa Teachers kutoka mjini Lubumbashi DRC Congo anasema Konda aliwahi niuliza eti unayo kondomu hapa unaweza kunisaidia, halafu anaweka emoji za kucheka, yani kwamba Konda alikuwazima kondom kweli. Makonda njoni hapa mjitetee bana, so kweli. Teachers mbona kama anawaonea hivi, lakini shukrani pia kwa comment yako Teachers, endelea ku comment pia. Na huyu anaitwa Sadekia anasema wa kwanza leo. Oh, shukrani kwa comment yako pia Sadekia. Na Huyu anaitwa Sylvia anasema wow, kazi nzuri bro. Anasema nilionaga lakini movie sikuielewa ilivyokuwa. Inaitwa Love and Madness. Anaweka emoji za love na shukrani pia kwa comment yako Sylvia. Na huyu anaitwa Ndai anasema acha nichomeke nyuma. Konda alikwambia acha nichomeke nyuma. Shukrani kwa comment yako pia. Na huyu anaitwa Brighton anasema mimi naitwa Chuga Boy. Anasema nilikuwa kwenye daladala nimepanda, Konda akanambia sogeza shanga zako nyuma, watu wakaanza kucheka. Kwamba walivaa shanga ama kwa hiyo Konda alikwambia sogeza shanga zako nyuma, ila Makonda. Shukrani kwa comment yako pia Brighton. Na huyu anaitwa Celestina anasema mimi najifunza kitu cha kunambia. Celestina uko faster kidogo, ngoja kwanza. Yaani kwamba wewe ni Konda ndio unajifunza kauli za kwenda kuambia abiria hapo, si ndio? So vizuri bwana. Lakini shukrani kwa comment yako. Na huyu anaitwa Blessing anasema wa kwanza kwa lipi? Ah, Blessing usilete ugomvi hapa basi bada. Lakini shukrani sana pia kwa comment yako Blessing. Na huyu anaitwa Leuka anasema haka ila wivu, alafu anaweka emoji za kucheka. Haya, shukrani pia kwa comment yako Leuka. Na huyu anaitwa DC anasema kazi nzuri sana bro, alafu anaweka hizo emoji za kopa. DC mambo uko poa? Na shukrani kwa comment yako pia. Na huyu anaitwa Meli anasema mmetisha sana, alafu anaweka hizo emoji za kopa. Na huyu anaitwa Jacqueline anasema nice, alafu anaweka tu hizo emoji za maua. Shukrani pia kwa comment yako Jacqueline. Na huyu anaitwa Celestina ana comment yake nyingine hapa anasema kazi nzuri sana bro, Mungu akujalie. Naitwa Luka na kufuata kutoka Bujumbura. Basi hii itakuwa Bujumbura, Bujumbura. Hivi Bujumbura ni Burundi au ni Kongo? Nisaidie ni basi hapa. Na huyu anaitwa Lulu. Oh, Lulu, I see you. Mambo mzima, uko poa, fresh, msuka, uko vibe. Anasema Lulu hapa naongea, roboti movie nzuri. Kwa nini mbona inaisha mbio? Sauti yako naipenda sana kwa kweli. Anaweka hizo emoji na shukrani pia kwa comment yako Lulu. Basi endelea kufuatilia hii channel, kuna mengine mengi mazuri yanakuja. Na huyu anaitwa Kachir anasema kazi nzuri. Shukrani pia kwa comment yako. Na huyu anaitwa Abdalla anasema unapeleka haraka kaka, tuliza hii picha maana ni nzuri. Shukrani pia kwa comment yako Abdul. Na huyu anaitwa Sombwa anasema hi everyone, I am from Kenya, like guys. Alafu anaweka hizo emoji za maua. Na huyu anaitwa Sara. Sara mambo, uko vibe mzuka. Anasema hi, noma sana, umetisha sana. Na shukrani pia kwa comment yako Sara. Na huyu anaitwa Espoir anasema Marekani tupo salama, alafu anaweka hizo emoji kama zote. Shukrani pia Espoir, japo hii ni comment yako ya pili. Na huyu anaitwa Deborah anasema Kongo tu salama, alafu anaweka hizo emoji za bendera ya Kongo. Na huyu anaitwa Johnny anasema Konda alisema kaa vizuri usijipanue ovyo, alafu anaweka emoji ya kucheka. Anasema halafu akamalizia na wenzako wakae, halafu anaweka hizo emoji za kucheka. Una uhakika kweli Konda aliongea hivyo kwenye daladala? Johnny, shukrani pia kwa comment yako basi msee, umetisha sana. Na huyu anaitwa Point anasema two fountains, sijajua anamaanisha nini, lakini shukrani pia kwa comment yako. Na huyu anaitwa Yasmini anasema yani I'm always in love with your vibe, big up. Alafu mwishoni hapa anasema much love, yani upendo kaa wote. Na shukrani sana pia kwa comment yako Yasmini. Lakini pia Olivier ana comment ya pili hapa anasema kazi nzuri. Lakini pia huyu hapa anaitwa Senda anasema penyeza kwa chini, kwamba Konda alikwambia penyeza kwa chini. Senda, mimi na mashaka na wewe, lakini shukrani pia kwa comment yako. Na huyu anaitwa Kibe anasema unajua sana kaka na kukubali. Shukrani basi pia kwa comment yako Kibe. Na huyu anaitwa Habiba anasema Konda ondoa gari, watu tuna haraka. Konda akauliza jana ulikuwa wapi? Halafu anaweka emoji za kucheka. Makonda sometime ana kauli fulani hivi, yani anakukata pause. Big time sana kwa Habiba pia, shukrani kwa comment yako. Na huyu anaitwa Nasla anasema Konda sitosahau mbwa wewe, kitendo cha kumzuia yule jamaa sinilipie nauli, eti kwa nini nilipiwe? Hii Nasla, kumbe ulikuwa unalipiwa nauli bwana. Na Konda akasema usilipiwe. Kwa nini? Lakini Konda alikufanyia hivi. Konda, popote pale ulipo, basi jipigie makofi, jiambie mimi ni mnyama sana. Na shukrani sana pia kwa comment yako Nasra. Na huyu anaitwa Mali anasema mimi mpumbavu sana, yani du, ila Mali kwamba Konda ndo alikwambia hivyo. Na shukrani pia kwa comment yako Mali. Na huyu anaitwa Rizikia anasema mimi sijai kupatwa na hiyo hali, ila kwa hivi unavyofanya utafika mbali, maana mtu akisikia ile comment yake inasomwa tu anajisikia furaha. Big up Roboti from Oman. Na shukrani pia Rizikia. Basi huyu anaitwa Multa. Multa, nishaisoma hii comment yako jana nakumbuka. Na huyu anaitwa Amena anasema mashallah, nzuri sana, ila mwisho wa ubaya ni aibu, usithubutu kumfanyia mtoto wa mwenzio ubaya. Halafu anaweka hizo emoji za kopa. Shukrani pia kwa comment yako Amena. Na huu ndio mwisho wa comment kwa siku ya leo, na shukrani sana kwa wote ambao mmedondosha comment zenu, na kama hujadondosha comment pia bado nafasi uko nayo, endelea kuchangia hii topic. Eti kondakta aliwahi kuzungumza kauli gani mkiwa kwenye daladala?
Dala mpaka ile abiria wote wakaanza kucheka. Dondosha comment yako, itaonekana live on your big screen, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti kupitia namba hii hapo mbele kwenye screen yako, na sauti yako itasikika live on your big screen kwenye next review. Mimi naitwa Robo T na nikwambie tu kwa takriban kama dakika 27 na sekunde kadhaa ulikuwa unaitazama Robotingwa TV na ilikuwa inapewa nguvu na Kimu_Movies Online, na bila kusahau DJ Fresh Movies Online na Movie MTZ Store. Usisahau kudondosha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe na usisahau kushare pia kwa marafiki, na usisahau pia kushow some love. Bye bye na uchao, tukutane siku ya kesho.